Weekend hii kumekuwa na mengi sana katika siasa, mengine naamua kukusogezea hapa, haswa nafasi mbalimbali za uwakilishi, hali kadhalika utenguzi katika nafasi mbalimbali za chama, lakini pia uteuzi ambao umefanyika weekend hii. Moja kati ya nafasi ambayo imepata mtu mwingine maana yake ni nafasi ya katibu mkuu wa UVCCM Taifa, ambayo nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Jokate Mwegelo, mwanadada huyo ambaye tumeona safari yake ya siasa imekuwa ikienda vyema kabisa tangu ateuliwe kwa mara ya kwanza kuwa mkuu wa wilaya na baadaye akaendeleza wilaya tofauti na hali kadhalika akaingia katika siasa za chama. Sasa yeye baada ya kubadilishwa, maana yake sasa kamati kuu ile halmashauri kuu ya CCM Taifa kuja na jina la uteuzi mbalimbali ikiwemo nafasi ya mwenezi, lakini pia nafasi ya katibu mkuu wa chama, lakini pia kwa upande wa UVCCM nafasi ambayo alikuwa akishikilia Mwegelo, nayo halmashauri kuu ikapendekeza jina jingine. Akaja kuandika ujumbe mrefu kweli kweli akitoa shukrani, na huenda tutarajie kama tutamuona katika sehemu nyingine, kwa sababu huku hajafanya jambo baya, maana yake utumishi wake umekuwa mzuri, huenda nafasi nyingine ikatolewa kwake katika nafasi za chama ama sehemu nyingine ya kuitumikia serikali. Akasema shukrani za dhati. Amechapisha picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama hicho cha CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Akasema awali ya yote natanguliza shukrani zangu za dhati kwa ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani yako kubwa kwangu, hasa kwa kunipendekeza na kisha kuteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa katibu mkuu UVCCM mpaka hapo jana, na kuahidi nitaendelea kuilinda imani hiyo kwa wivu mkubwa sana. Umeweka alama kubwa kwenye maisha na historia yangu ya uongozi kwa kunipa nafasi ya kutumikia jumuiya mbili kubwa za CCM, UWT na hii ya vijana. Pili, nawashukuru makamu mwenyekiti wa Zanzibar ndugu Dr. Hussein Ali Mwinyi na rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti bara ndugu Stephen Masato Wasira bara kwa miongozo yenu mizuri kwangu na kwa UVCCM kwa ujumla. Tatu, nashukuru ndugu Dr. Balozi Emmanuel John Nchimbi, katibu mkuu wa CCM mstaafu na mgombea mwenza, kwa malezi na maelekezo yako ya kiuongozi na kiutendaji. Kwa kweli mengi nimejifunza chini ya usimamizi wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Akasema nne, ninashukuru wajumbe wote wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa, kamati maalum na jumuiya zote za CCM kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika utekelezaji wa majukumu yangu nikiwa katibu mkuu wa UVCCM. Akasema tano, kwa umaalumu wake nashukuru umoja wa vijana wa CCM kwa ngazi zote, kipekee Baraza Kuu la UVCCM Taifa, kamati ya utekelezaji, sekretariat ya Baraza Kuu la UVCCM Taifa chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu bingwa CDE Comrade Kawaida, kwa upendo na ushirikiano mkubwa mlionipa katika utekelezaji wa majukumu yangu nikiwa katibu mkuu wa UVCCM. Bila nyinyi nisingeweza kuyatekeleza. Nawashukuru sana sana. Akasema nawapenda mno. Akasema sita, nitumie fursa hii kumpongeza na kumtakia kila la heri katibu mkuu mpya wa UVCCM ndugu yangu Khalid Mwinyi kwa imani hii. Akasema wishing you nothing but the very best. Uwezo wako ni mkubwa, Mwenyezi Mungu akutangulie, amin. Akasema mwisho, na washukuru vijana wote nchini kwa ushirikiano wenu kwangu katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu yangu. Akaweka JUM, yani Jokate Albert Mwegelo. Ujumbe wake huo manake umeonyesha naye ukomavu katika safari yake baada ya nafasi yake ya katibu mkuu wa UVCCM Taifa kupata mtu mwingine. Manake ameshukuru nafasi hizo ambazo amekuwa akiaminiwa katika chama kabla ya hapo, akiwa ameaminiwa katika utumishi pia wa serikali katika ngazi ya ukuu wa wilaya. Huenda kulingana na namna ambavyo tunajua tamaduni zetu, lakini pia utendaji wake ulikuwa mzuri, tutarajie kumuona katika nafasi nyingine. Hebu na wewe shiriki nami kwenye comment hapo, unafikiri nafasi gani inaweza ikamfaa Jokate Mwegelo? Lakini pia nikukumbushe tupo na PMBet ambao wao wanakupa nafasi na wewe kutimiza ndoto zako kupitia ubashiri na ushindi kabambe.